Leo nimekuja kata hii ya Isyesye kuja kuangalia miundombinu namna inavyotengenezwa hasa kipindi hiki cha mvua, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana huku kata ya Isyesye. Lakini leo nimekuja hapa kuangalia kazi nzuri inayofanywa na TARURA, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 TARURA wa hapa Mbeya mjini, lakini wa mkoa wa Mbeya pia, kwa sababu huku Isyesye barabara nyingi kipindi hiki cha mvua zinakuwa hazipitiki, lakini leo hii tunashuhudia barabara nyingi zimeshafanyiwa kazi. Bado kuna changamoto ndogo ndogo ambazo wanaendelea kuzifanyia kazi za kufungua njia za kupita maji, kwa sababu barabara zimekwanguliwa, lakini zisipotengenezewa mitaro mizuri manake zitaharibika tena, maji yatakuwa yanabaki barabarani. Kwa hiyo nimefurahi tumewakuta mafundi hapa wanaendelea na kufungua hiyo mitaro. Sasa upo mtaro mkubwa hapa ambao unachukua maji mengi zaidi, huo uko nje kidogo ya barabara. Huo ndo bado tutakuwa na changamoto, kwa hiyo tutawatafuta wenzetu wa TARURA watusaidie kufungua huu mtaro ili pia maji yasiwe mengi sana yanayokuwa barabarani. Sasa kwa ujumla wake siku ya leo tumefurahi kwamba mambo yameanza, kazi iko vizuri, na niwapongeze TARURA wamekwangua hizi barabara vizuri. Kwa yale maeneo ambayo bado tuna changamoto kama eneo la makazi mapya, kuna changamoto bado ya mafuriko, lakini na kwenyewe tunayafanyia kazi ili mtaro uweze kuongezwa ukubwa na maji yote yawe yanaondoka, watu wasiwe wanahama makazi kama huko nyuma. Kwa hiyo niwapongeze sana TARURA na ninawashukuru kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wanaoonyesha. Kwa hiyo hii kazi naamini itafanyika pamoja na hii ya mtaro mkubwa ambao unachukua maji mengi zaidi, pia wataufanyia kazi. Na mimi niwapongeze wananchi kwa ushirikiano. Sijasikia malalamiko kwamba barabara imepita karibia na nyumbani kwangu na mambo kama hayo. Kwa hiyo ninawapongeza. Lakini pia Mheshimiwa Diwani nimpongeze sana, diwani wa Isyesye kwa ufuatiliaji, kwa sababu pamoja na hayo changamoto ziko maeneo mengi na mimi natamani zote zifanyiwe kazi, lakini tunaenda hatua kwa hatua, hata maeneo ambayo bado hatujafika huko tutawafikia. Na TARURA wamejipanga vizuri, wanafanya kazi nzuri, naamini hayo maeneo yote tutayafanyia kazi kipindi hiki cha mvua ili wananchi waendelee kupita hayo maeneo hata mvua zinaponyesha.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Ibrahim John Mwampwani, ni diwani wa kata ya Isyesye, halmashauri ya jiji la Mbeya. Mimi niseme tu kwa siku ya leo nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu na naibu spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutembelea kata ya Isyesye, lakini kuja kujionea miundombinu ambayo inatengenezwa. Najua jitihada zake na mipango kuhusiana na changamoto za wananchi wa jiji la Mbeya. Kwa hiyo leo keshaona na akatembelea kwa mguu wake yeye mwenyewe kuona changamoto zilivyo. Lakini pamoja na hiyo, hapa maeneo tulipo pana changamoto ya mtaro na keshasemea hapa, kwa maana atakwenda kuona namna gani hiki kipande cha mtaro tunaweza kifungua kwa sababu ya kulinda hii barabara yetu ambayo imetengenezwa. Kwa hilo mimi nimpongeze sana. Lakini nimezungumzia kitu cha awali kwamba wananchi wa Isyesye wana matumaini makubwa sana na Chama cha Mapinduzi, lakini na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, lakini wana matumaini makubwa sana na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Tulia. Na nimemuomba kwamba leo mimi nihesabie kwa niaba ya wananchi wa Isyesye kwamba kaja kama kuweka jiwe la msingi, lakini aje azindue hizi barabara mara zitakapokamilika. Tutawaambia wananchi kwamba Mheshimiwa mbunge anakuja. Kwa hiyo naamini siku hiyo kutakuwa na watu wengi, utakuwa kama mkutano wa hadhara, na hilo mimi naamini litapendeza zaidi, kwa sababu ameendelea kutuambia mambo mengi sana ambayo wana matumaini na Mheshimiwa mbunge, na nimemuomba namna hiyo, kwa sababu ni ombi, naamini yeye ataitafakari, basi ataniambia au atatuambia kwamba nini ambacho anaona kinafaa. Kwa hiyo mimi ndugu waandishi wa habari, mimi niwashukuru sana, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa ujio wake kuja kuona pale ambapo jitihada zake za kupunguza kero kwa wananchi zinatendeka kwa vitendo. Asanteni sana. Ni kweli kwamba adha ya mafuriko haitaisha, lakini imepungua kwa kiasi kubwa sana. Kwanza, nje ya hizi barabara tayari mitaro imeshaboreshwa kwa sehemu kubwa sana. Huo mtaro uliochimbwa baada ya Mheshimiwa mbunge kuja wakati wa mafuriko na kazi kafanyika, lakini vile vile tena kuna kazi imefanyika kule maji yanakokwenda kule mbele, mtaro umechimbwa zaidi ya mita 800. Mtaro umechimbwa kufungua mpaka kwenye mtaro mkubwa kabisa unaopeleka maji Ilomba. Na sehemu nyingine ambako bado nadhani nilikuwa naongea na Mheshimiwa mbunge hapa kwamba jitihada zinafanyika za kufungua. Kwa hiyo imani yangu kama diwani wa kata ya Isyesye ni kwamba changamoto ya mafuriko mwaka huu haitalingana na miaka mingine. Na kwa sababu changamoto hizi haziwezi kumalizwa kwa muda mfupi, naamini kabisa hii ni hatua kubwa sana ambayo inafanyika chini ya Mheshimiwa mbunge, lakini na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya chama.
Huko mbele hii changamoto itapatiwa ufumbuzi hatua kwa hatua.